Akikuta kwamba ataambiwa kwamba hakuheshimu maamuzi ya kamati hizi, hata kama imepita miaka 7 ijayo, asije akashangaa, kwa sababu ndio utaratibu ambao upo umezungumzwa. Tunafika kipindi fulani tunasema serikali haituingilii, lakini tunasikiliza serikali nayo tunazungumza, tunaangalia mambo mengine yanayohusu usalama, lakini yanayohusu na kuwa na amani kwenye mchezo wetu. Ndio maana mkakuta saa nyingine, lakini sema kweli kumekuwa na tabia watu hawatekelezi maamuzi. Baada ya kutekeleza maamuzi, wanakimbia kwenye vyombo vya habari, wanazungumza vitu ambavyo havina msingi. Lakini sisi tutasimama katika utaratibu wa haki kuhakikisha kwamba tunatenda haki, kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa kwa sababu zimewekwa na tumezipitisha wenyewe. Kanuni inapitishwa, vilabu vinashiriki katika kutengeneza hizo za maadili, tumezipitisha hapa, katiba tumepitisha hapa. Hatukuona hivyo, lakini ziko uniform. Narudi sisi, kuna adhabu mle sana, sheria zimewekwa ili adhabu isifanyike. Sasa ukisema ni kubwa, ina maana watu wafanye makosa, alafu yanayojadiliwa tu ni hukumu za TFF, lakini hukumu nyingine zinaendelea, watu hazina haki. Basi umeingia kwenye familia hii, soma kanuni zinasema nini ili tuweze kwenda. Sisi tunashukuru mnatusaidia kwamba mnatupa sapoti hayo yanayofanyika, na ndio maana tumepata mafanikio kwa sababu tumesimamia katika misingi ya utawala bora na sheria. Mimi bahati nzuri nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa baraka zenu, ni rais wa CECAFA. CECAFA kule tuna changamoto kubwa tu sasa hivi kuhusu Kagame Cup na Senior Challenge.